Watuhumiwa 9 ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif, wa wengine pia hupendelea kumuita Cambiasso, wengine pia hupendelea kumuita Alhaji Kambi. Na wanapomuita Alhaji Kambi si kwa maana kwamba wanatania, walimaanisha kwa maana kwamba yeye ni Alhaji, kwa maana kwamba alienda hija na nyote mnafahamu katika hilo. Kambi ana umri wa miaka 40, makazi yake ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya, yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Cambiasso Sports Academy kilichopo Tuangoma, Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambacho kituo hiki kinajihusisha na kukuza vipaji vya vijana katika suala la michezo. Lakini pia huyu Kambi Zuberi Seif anamiliki kampuni inaitwa Safia Group of Companies ambayo inamiliki magari ya abiria maarufu kama daladala yanayofanya safari zake jijini Dar es Salaam pia na mkoa wa Pwani. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa, ndiye anayekocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Muharami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Said Abeid Matwiko. Huyu Matwiko umri wake ni miaka 40, anakaa Magore A Kivule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kuu yeye ni fundi seremala. Mtuhumiwa wa nne anaitwa Maulidi Mohamed Mzungu, lakini maarufu kwa jina la Mbonde. Huyu Mbonde umri wake ni miaka 54, ni mkazi wa Kisemvule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kubwa yeye ni mkulima. Lakini pia mtuhumiwa huyu Maulidi Mohamed yeye ana undugu pia wa karibu na kocha wa Simba Muharami, maana kwamba Maulidi Mohamed ni ndugu wa karibu wa Muharami. Mtuhumiwa wa tano anaitwa John Andrew John, maarufu kwa jina la mtaani anaitwa Chipanda. Huyu John ana umri wa miaka 40, yeye ni mkazi wa Magore Kitunda jijini Dar es Salaam. Kazi yake ni mfanyabiashara. Lakini pamoja na mfanyabiashara, lakini yeye pia Cambiasso Academy ilikuwa imempa jukumu la kutafuta vijana wenye vipaji ili kusudi awe anawapeleka pale kituoni kwa ajili ya kuwaendeleza kimichezo. Mtuhumiwa namba 6 anaitwa Rajabu Mohamed Dhahabu. Dhahabu umri wake ni miaka 32. Yeye anakaa ni mkazi wa Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Lakini kazi yake kubwa ni mfanyabiashara. Mtuhumiwa wa saba anayetuhumiwa pia na kukutwa na kwa sababu ya kukutwa na hizo dawa aina ya heroin anaitwa Selemani Matola Saidi. Selemani Matola Saidi huyu ana umri wa miaka 24, ni mkazi wa Temeke Wireless jijini Dar es Salaam. Kazi yake yeye ni mkulima. Lakini pia huyu Selemani yeye ni mtoto wa dada yake na mtuhumiwa Kambi Zuberi Seif. Kwa hiyo huyu ni na Alhaji Kambi, huyu ni ndugu pia. Lakini mtuhumiwa wa nane Anaitwa Hussein Mohamed Pazi. Huyu Pazi ana umri wa miaka 41. Yeye makazi yake ni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kazi zake anazofanya ni mfanyabiashara. Mtuhumiwa wa tisa, ndugu wanahabari, kuhusiana na kupatikana kwa heroin anaitwa Ramadhani Rashidi Chalamila. Huyu Chalamila umri wake ni miaka 27. Makazi yake ni Mizinga Kongowe jijini Dar es Salaam. Kazi zake anazofanya ni biashara kwa jinsi alivyoeleza. Kwa hiyo kwa ujumla hawa watuhumiwa tisa sasa hawa ndio wanashikiliwa kufuatana na kile kiasi cha dawa za heroin ambayo ni kilo 38.89 zilizopatikana. Kwa ndugu wanahabari, ni kwamba watuhumiwa wote wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni baada ya kuwa taratibu za upelelezi zimekamilika. Washtakiwa tisa wa dawa za kulevya wamepatikana wapi? Operation hii tunafanya ni nchi nzima. Nikianza kusema tumempata wapi, tumempata wapi, tumempata wapi, wakati mwingine naweza nikashindwa kukumbuka vyote. Lakini ieleweke kwamba hii ni operation inayofanyika nchi nzima. Tumeanza Tanga, tumekuja Dar es Salaam, tumeenda Pwani, tumeenda Morogoro, sasa hivi na watu wako Mtwara na operation inaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba washtakiwa wamekamatwa maeneo mbalimbali hapa nchini, na kama nilivyosema mwanzo kwamba upelelezi unaendelea, ndio maana kuna vitu vingine lazima siwezi kuwaambia ninyi waandishi, ndio? Kwa sababu kuna watu wengine bado tunaendelea kuwatafuta na tujawapata. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba hawa wamekamatwa ndani ya Tanzania. Hakuna mtuhumiwa ambaye amekamatwa nje ya Tanzania. Sawa, nimejibu swali. La pili kwamba okay, huyu anamiliki academy ya Cambiasso. Je, hizo dawa zilipatikana pale kwa Cambiasso au zilipatikana wapi? Hawa watoto au vijana ikoje? Hapana. Hizo dawa hazijapatikana pale Cambiasso. Hizi dawa tumezipata mitaani, cha kwanza. Lakini pili, wale vijana wa academy hatujawaita na kuwahoji kwa sababu sisi tuliyemkutwa na mali ndio tunaanza kuhangaika naye. Lakini hindi ikijulikana ya kwamba na wale vijana wanahusika kwenye hii trend ya dawa za kulevya, na wenyewe tutawazoa wote, tutawaleta hapa na tutawapeleka mahakamani. Kwa hiyo kama nilivyosema, upelelezi unaendelea. Sasa hivi tunao 9. Nikiwaita baada ya mwezi unaweza ukajikuta wa 20, pengine na ninyi mmoja wenu akawa hapo katika lile kundi. Kwa hiyo tunaendelea. Mwanzo tulikamata mmoja, sasa hivi tuna 9. Kwa hiyo kuna vijana hata hivi mliowakuta hapo, kuna watu wako Mtwara huko, kuna wengine wako hapa Dar es Salaam. Inaweza kafika jioni nikawa na watu 20. Matola. Huyu Matola ni wa Simba? No. Mimi nilichowaeleza hapa ndicho maelezo waliotupatia wao, si ndio? Wa Simba Sports Club ni kocha wa Manula, no. Wa Simba Sports Club ni kocha wa nini? Marefu wa nini? Wa magolikipa. Mimi sio mpenzi wa mpira ndio maana nakosea kosea. Huyu Mwarami Saidi Mohamed Sultani, si ndio? Huyo ndiye kocha wa nini? Wa Simba, ambaye sehemu yake ni kocha wa makipa wa Simba. Tumeelewana ndugu zangu? Yes. Huyu Matola sina uhusiano wowote kama ni yule Matola wa Simba angesema yeye. Lakini kama yeye hajasema huyu Matola sio yule mnayemjua. Huyu Matola ni Matola huyu. Haya ni majina tu, kama vile Kusaya anaweza kutakuta Masara mwingine, Kusaya mwingine yuko London huko, si ndio? Ambaye ana ukoo na mimi, si ndio? Kwa hiyo huyu anaitwa Selemani Matola Said. Kijana mdogo tu, umri wake miaka 24. Si ndio? Hawezi kuwa yule Matola mnayemjua ninyi. Lakini kama kuna kitu ametuficha napo mnaweza mkatusaidia, pengine sisi hatujui kama aliwahi kuchezea Simba au ni mchezaji wa Simba. Lakini tuna kocha, alafu tuna bosi wao ambaye ni Cambiasso, si ndio?